Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu.
Aliyekuwa mgombea urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na mwanachama wa ACT Wazalendo Bernard Membe amesema yupo njiani kurudi CCM ambapo hakupataja, huku akisema anasubiri uamuzi wa shauri lake lililoko mahakamani ambapo shauri hilo litatolewa taarifa rasmi Oktoba 12 mwaka huu. Membe aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje katika utawala wa awamu ya 4 amesema hayo alipokuwa akizungumza na wananchi wa kijiji cha Rondo mkoani Lindi baada ya kukaribishwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye yuko ziarani mkoani humo.
Ninaomba kwa niaba ya wananchi wa Rondo utufikishie tena salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mwambie ukimwangalia machoni bila kupepesa macho, tunampenda sana. Mwambie salamu za Wanarondo ni kwamba yeye anatosha, tunampenda, tutamsaidia, na endeleeni wewe Mheshimiwa Rais na makamu kusafisha njia, kusafisha nchi ifike mahala ambapo watu wote lazima tumbebe juu, kwa sababu huyu mama analeta mageuzi mazuri. Na mwambie asiogope, asiogope. Ni kiongozi mzuri, jasiri. Wewe makamu na rais, usiogope, tupo nyuma yenu na tutafanya kazi pamoja na nyinyi kwa miaka nenda rudi. Ninasubiri unyago siku ya tarehe 12 ya mwezi huu.
Niwaombe tusahau yaliyopita, tuanze upya, tujenge Rondo na taifa letu. Niko tayari kuwa kampeni manager wa Rais Samia katika uchaguzi wa mwaka 2025, amesema Membe. Membe alihamia ACT Wazalendo Julai 15, 2020 baada ya kurudisha kadi ya CCM Julai 6 akiwa ameshafukuzwa CCM Februari 2020, huku baadhi ya waliokuwa makatibu wakuu wa chama hicho Yusuf Makamba na Abdulrahman Kinana wakipewa karipio na chama hicho. Hata hivyo, safari yake ndani ya ACT Wazalendo iliingia dosari alipotishia na kusitisha kampeni zake katika hatua za awali, jambo ambalo liliwakasirisha viongozi wa chama hicho, huku mwenyewe akijitetea kuwa atafunga bao katika dakika za mwisho. Safari ya Membe ndani ya ACT Wazalendo ilikamilika Januari 2021 alipotangaza kujitoa kwenye chama hicho. Akizungumza katika mkutano huo, Membe amemfananisha Rais Samia kama mhandisi wa umeme aliyewasha swichi iliyokuwa imefungwa na kuifanya. Membe anasema sasa Tanzania imeanza kuonekana kwenye uso wa kimataifa, kidemokrasia, mahusiano na ushirikiano wa kimataifa. Ameendelea kusema kuwa wakati wote yuko tayari na yeye na wananchi wa Rondo kumpa ushirikiano rais na serikali yake, kwa kuwa ameonyesha dhamira ya kurudisha nchi kwenye misingi ya umoja, mshikamano na mahusiano ya kitaifa na kimataifa. Amemwomba Waziri Mkuu Majaliwa kufikisha salamu na pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya. Kwa upande wake, Waziri Mkuu Majaliwa amesema amezipokea pongezi hizo kwa niaba ya rais na atazifikisha kwa rais na kuomba wananchi wa Rondo kuunga mkono juhudi zinazofanywa na rais za kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya, elimu na miundombinu. Serikali inatoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikiwemo elimu, afya na miundombinu, amesema Waziri Mkuu. Kwa upande mwingine, Chama cha Mapinduzi CCM kimezungumzia swala hili la Membe ambapo Katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa wa CCM Kanali Ngemela Lubinga amesema kama alivyoondoka, akiomba kurejea atajadiliwa, akiomba vikao vinavyohusika vitamjadili, vinaweza kumpokea au kumkataa. Aliondoka na anataka kurudi, basi kuna taratibu na kanuni. Ataomba, atajadiliwa, akionekana na sifa za kurudi basi atarudi, asipofikia kiwango atakataliwa, alisema Lubinga ambaye ni katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa.
Ninaomba kwa niaba ya wananchi wa Rondo utufikishie tena salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Mwambie ukimwangalia machoni bila kupepesa macho, tunampenda sana. Mwambie salamu za Wanarondo ni kwamba yeye anatosha, tunampenda, tutamsaidia, na endeleeni wewe Mheshimiwa Rais na makamu kusafisha njia, kusafisha nchi ifike mahala ambapo watu wote lazima tumbebe juu, kwa sababu huyu mama analeta mageuzi mazuri. Na mwambie asiogope, asiogope, ni kiongozi mzuri, jasiri. Wewe makamu na rais, usiogope, tupo nyuma yenu na tutafanya kazi pamoja na nyinyi kwa miaka nenda rudi. Ninasubiri unyago siku ya tarehe 12 ya mwezi huu, leta mageuzi mazuri. Na mwambie asiogope, asiogope, ni kiongozi mzuri, jasiri. Wewe makamu na rais, usiogope, tupo nyuma yenu na tutafanya kazi pamoja na nyinyi kwa miaka nenda rudi. Ninasubiri unyago siku ya tarehe 12 ya mwezi huu.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji viwanja kwa makazi bora na salama? Basi usioze tena. Siutilink Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 100. Mradi wetu upo Vikindu maarufu Kidubo Village. Mradi wetu uko kilomita chache kutoka barabara kubwa Kilwa Road. Mradi wetu una huduma zote za kijamii kama vile shule, hospitali, maji, umeme, barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu viko tambarare na hakuna mabonde. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na hii utalipa kwa awamu mbili. Anza na milioni 1. Ukubwa wa viwanja vyetu ni kuanzia square mita 208. Utatupata kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja Sweetlink Tanzania. Tupigie simu 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.